Kijiji cha Muono sehemu ya pili. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini na msimulizi ni mimi Felix Mwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tulisha pale ambapo Bimshamu alikuwa amempokea yule mtoto mchanga, lakini Shamsa alianza kupata hofu kubwa sana juu ya mama yule. Kilichoendelea, karibu. Hii ni sehemu ya 6. Zinduna wewe, Zinduna mama, Zinduna toto, ajejejejeje, abugujugujujuju. Bimshamu muda ule alikuwa akimrusha kwenye mikono yake mtoto ule huku akiwa anamwimbia nyimbo za kumbembeleza sambamba na kutaja jina jipya. Akamshusha na kumpakata katika mikono yake. Alimgeukia Shamsa huku akiwa na tabasamu kabla ya kuzungumza maneno. Kuanzia leo huyu ataitwa Zinduna. Zinduna hili ni jina linalomaanisha dawa ya asili ya sandarusi. Inatibu magonjwa mengi tu. Na imani pia mjukuu wangu atakuwa tiba kwetu kwa ujio wake. Bimshamu alizungumza kwa akiwa anamtazama Shamsa kwa sura iliyojaa bashasha, bali kwa tabasamu. Shamsa akafurahi pia kabla ya kuitikia neno amin. Alikuwa amefurahia pia. Alikuwa amefurahia Shamsa, lakini alipomtazama mumewe Mudi, bado aligundua kwamba Mudi yupo kwenye mawazo mengi sana. Aligundua vile. Mume wangu, Baba Zinduna, akamuita huku akiwa anamtingisha. Mudi akagutuka mithili ya mtu aliyekuwa ametoka kwenye usingizi, akamwangalia mkewe. Vipi? Vipi, mbona uko hivyo? Shamsa akamhoji mumewe, lakini Mudi akajifanya kwamba yuko sawa sawa. Alijifanya yuko sawa. Mke wangu, naomba tuondoke. Shamsa alishtushwa sana na kauli ile ya mume wake ambaye muda mfupi huko nyuma kabla hawajafika eneo lile walimuaga mama yao pamoja na Salama kwamba watakaa huko kwa wiki moja. Iwaje akatisha hadi hiyo ghafla? Alikuwa anashangaa tu, hakuelewa kabisa chochote Shamsa. Alikuwa haelewi. Alikuwa haelewi kabisa nini ambacho kimemkuta mumewe. Lakini mume wangu, hapana. Nasema jiandae tuondoke. Shamsa akaonyesha kushangaa, lakini alishangazwa zaidi na kauli iliyotoka katika kinywa cha mama mkwe wake. Alishangaa zaidi. Usijali mama, mnaweza kwenda tu, haina haja ya kuendelea kukaa hapa, nendeni tu, lakini mkifika huko namuomba salama, na tena leo hii hii awe hapa. Shamsa akabaki akiguna ndani kwa ndani ya moyo wake. Hakuwa na namna, alikuwa anashangaa tu Shamsa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ikabidi tu akubaliane na mawazo yale ya mama mkwe wake pamoja na mumewe ambaye kimuonekano hakuwa sawa kabisa. Ikabidi tu Shamsa akubali. Wakamchukua mtoto wao na kisha safari ya kuelekea nyumbani kwao ikaanza. Jioni ya siku hiyo Mudi hakuwa na raha kabisa. Muda wote alionekana kwamba ni mtu mwenye mawazo sana. Na hata mke wake pamoja na mkwe wake pia walipokuwa nje wakiandaa chakula cha jioni, yeye alikuwa peke yake chumbani. Alikuwa kitandani kwake akiwa kwenye dimbwi zito la mawazo. Alikuwa anawaza mengi Mudi. Mwanangu, wewe ndiye mwanaume na mwanangu mkubwa uliyebakia. Sitaki kabisa kukupoteza ikiwa naona maadui zako wanakunyemelea. Kitandani pale alipokuwa amelala, alikuwa anakumbuka vyema sauti hiyo ya mama yake mzazi alipokuwa amemuita mle ndani ikimwambia. Alikuwa anakumbuka. Alikuwa anakumbuka vyema Mudi sauti ile mama yake, na aliendelea kukumbuka. Hili nitakalo kuelekeza hapa mwanangu, naomba uwe na kaba kama mwanaume. Unajua kwa nini sikuja nyumbani kwako hata baada ya mkeo kujifungua? Na unajua ni kwa nini binti yako analialia sana usiku? Sababu ni moja tu. Sababu ni mama mkwe wako. Maneno hayo ambayo wakati huo yalikuwa yanajirudia katika fikira zake Mudi yalimshtua sana, yalimshtua sana Mudi. Mama yake aliendelea kuzungumza. Yule mama ni mchawi sana, na tena ni gwiji. Na kama uamini haya nikuambiayo, basi chukua hii dawa na kisha kaiweke kitandani anapolala. Akiamka asubuhi kama atasema haumwi, basi nitakuwa namsingizia. Lakini akiamka na uhakika atasema kwamba ni mgonjwa na ndiye mbaya wako.
Haujiulizi ni kwa nini siku hizi mambo yako hayakunyokei? Misukosuko kila mara, mara lizuke hili mara lizuke lile, basi mbaya wako yuko humo humo ndani yako. Lakini chonde chonde mwanangu, chonde chonde, haya mambo ambayo nakuambia hapa usimwambie hata mke wako, baki nayo mwenyewe kwa siri yako. Unachotakiwa kufanya ni dawa hii kuinyunyizia kwenye kitanda anacholalia mkwe wako bila kuonekana. Majibu utayapata kesho. Bali maliza mawazo hayo. Bali maliza huku akiwa anatazama ile dawa aliyokuwa amekabidhiwa na mama yake iliyofungwa kwenye karatasi. Alikuwa anatazama Mudi. Inawezekana ni kweli mama mkwe wangu ni mchawi. Hebu nijaribu hii dawa niliyopewa na mama, na hakika kama nikigundua kwamba ni kweli, nitamchukia milele yangu yote. Mudi alizungumza polepole huku akiwa anajiinua pale kitandani. Akazipiga hatua na kuufikia mlango wake, akaufungua na kisha kutokea ukumbini. Alipofika ukumbini akaangaza macho yake huko na kule, akaufuata mlango kutokea nje kabisa ya nyumba ile. Akajibanza mlangoni na kuchungulia kwa nje alipomkuta mkewe akiwa anapika huku mkwe wake akiwa amemshikilia mtoto. Roho iliweza kumuuma sana Mudi. Aliumia na akatamani akampokonya yule mtoto, kwa sababu kwa maneno ya mama yake mzazi yalikuwa ameshamuharibu kabisa kisaikolojia. Mudi alikuwa ameshaanza kumchukia mama mkwe wake. Alikuwa ameshaanza kumchukia, lakini alipokumbuka kwamba bado hakuthibitisha kwamba mama huyo ni mchawi kweli au la, ikabidi awe mpole tu. Akageuza na kuuelekea mlango wa chumba cha mama mkwe wake. Akajiridhisha tena kwa kuangaza macho yake alipotokea kuhakikisha kwamba ni kweli hakukuwa na yeyote aliyekuwa anaingia ndani mle. Alipoona kwamba hakuna mtu ambaye anakuja, akausukuma mlango na kisha kuzama ndani. Aliweza kuingia ndani Mudi kwa ajili ya kuweka dawa kama alivyokuwa ameelezwa na mama yake mzazi. Kule nje mapishi yalikuwa yanaendelea. Mama Zinduna, hebu nipe kitenge basi nifanye mbele kwa nimbembeleze shoga yangu apate kulala. Mama yake Shamsa aliyempakata Zinduna pale nje alizungumza mara baada ya mtoto huyo kuonyesha hataki kabisa kutulia. Alikuwa analia. Alikuwa ameanza kulia mtoto yule. Mama, hapa nina kanga moja tu, kanga ziko ndani, au kamchukulia hata kitenge chako tu, maana hapa nikinyanyuka tu tunaunguza mambo huku. Shamsa alizungumza akigonga gonga mwiko kwenye sufuria mara baada ya kupindua wali ndani ya sufuria ile. Miguu tena hii inavyoniuma. Hapa ndo naona umuhimu wa shoga yangu Salama. Sijui hata atarudi lini. Mama yule alizungumza huku akiwa anajifikiria kuinuka pale chini. Hata sijui atarudi lini mama. Lakini mama, kilichotokea huko nadhani kutakuwa na kitu ambacho kinaendelea. Shamsa alizungumza huku akiwa anafunika vizuri mfuniko kwenye makaa ya moto kwenye sufuria ile iliyokuwa jikoni ikiivisha chakula. Kuna kitu kitakuwa kinaendelea? Ni kwa nini tena? Mama yake akauliza kwa mshangao, huku sura ya kutaka kujua ikiwa miongoni mwa mshangao wake. Bali kwa anashangaa tu mama yake. Yaani acha tu mama. Ngoja basi nikachukue mbele kwa alafu nije unipashe. Mama mtu mzima yule akazungumza huku akiwa ananyanyuka pale chini akiwa bado kamshikilia mjukuu wake. Akasimama na kisha kumshikilia vyema mjukuu wake. Mlete hapa, weka chukue kwanza hicho kitenge nitambeba, maana nishamaliza kupika tayari. Shamsa akazungumza huku akijiandaa kumpokea mtoto yule kutokea kwa mama yake. Akampokea. Mama huyo akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango wa kuingilia ndani ya nyumba. Akaufikia na kuingia ndani. Akazipiga hatua zake za kizee kuelekea mlango wa kuingilia chumbani kwake. Akaufikia na kuushika tayari kwa kuzama ndani. Akazama katika chumba chake. Mama yake Shamsa hakuchelewa. Mara tu baada ya kuingia ndani akaelekea kwenye kamba iliyoning'inizwa chumbani mle ambayo nguo zote za mama huyo zilikuwepo pale. Akakichukua kitenge chake kimoja na kutoka nacho nje. Mara tu baada ya mama huyo kutoka ndani ya chumba kile, Mudi naye aliyekuwa amejificha uvunguni akaweza kutoka. Aliweza kutoka Mudi kutoka kwenye chumba kile kile. Mara tu ya Mudi kuzama mle ndani na kufanikisha kunyunyizia dawa ile pale kitandani, akiwa tayari kabisa kuweza kutoka mle ndani ya chumba kile cha mama mkwe wake, Ndipo aliweza kusikia milio ya miguu ya mtu ikija kuja uelekeo wa chumba kile. Maamuzi ya haraka yaliyokuja katika kichwa chake si mengine bali ilikuwa ni kuzama chini ya uvungu wa kitanda kilichomo ndani ya chumba kile. Bali jificha uvunguni Mudi. Yakajisweka ndani, na hata bi mkubwa huyo pia alipozama mle ndani, Mudi alikuwemo mle mle, na hadi anafanikiwa kuondoka bado Mudi alikuwemo katika chumba kile kile. Alipohakikisha mama mkwe wake ameshaondoka, naye akatoka akiwa ameshamaliza kazi yake. Aliweza kutoka Mudi. Leo hii ndo mwisho wa ubaya wako mama mkwe, lazima nikuumbue. Mudi alizungumza kwa sauti ya upole huku akiwa anaelekea uani walipo mkewe pamoja na mkwewe. Alikuwa anaenda kusikiliza maongezi yao kama bi mkubwa huyo naye alikuwa amejua kwamba Mudi alikuwa ameingia chumbani kwake au la, kwa sababu kama kweli ni mchawi basi angejua kwamba kuna mtu aliingia chumbani kwake. Alienda kusikiliza. Alifika na kisha kuketi kwenye kizingiti cha mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya nyumba ile. Aliweza kufika. Na baba, kumbe uko ndani. Bibi yake Zinduna akazungumza akiwa ameketi kwenye mkeka. Nipo mama, nilijipumzisha tu ndani. Mudi akajibu jibu hilo kwa sauti, lakini katika moyo wake alikuwa na jibu tofauti kabisa na hilo. Ulitaka nisiwepo au? Kwa taarifa yako we mwanga, leo ndio mwisho wako. Mwanga mkubwa wewe. Alikuwa anajifikirisha vile tu Mudi katika akili yake. Alikuwa anafikiria vile, lilikuwa ni jibu lililobaki katika moyo wake ambalo kutokana na maneno ya mama yake mzazi yalikuwa yamemjengea chuki kali mno juu ya mama mkwe wake huyo ambaye awali alikuwa anampenda na kumsikiliza kuliko hata mama yake mzazi. Alikuwa ameanza kumchukia. Vipi, unaendeleaje mume wangu? Mama Zinduna naye aliweza kuuliza huku akiwa kasimama na Zinduna mgongoni. Alikuwa anambembeleza alale. Mimi niko vizuri tu la Aziz. Vipi Shamu naye? Ah, eti Shamu tena. Vipi Zinduna wetu, bado analialia vile vile? Leo ameacha kidogo kwa sababu hii ndo huwa mida yake ya kuanza kulia, lakini bado yuko kimya. Inawezekana ni lile jina. Shamsa alizungumza kwa akiwa analijenga tabasamu la furaha katika uso wake. Utu uzima dawa. Unaona sasa, mimi nilijua tu itakuwa kazi kosa baraka za bibi. Bibi Zinduna akazungumza kwa akiwa na tabasamu. Mudi alimkata mama mkwe wake jicho, lakini katika moyo wake alikuwa anamtukana sana mama mkwe yule. Mwanga kweli wewe. Sasa naanza kupata picha maneno anayosema mama. Kwa nini mtoto anyamaze leo baada ya mama kunipatia dawa? Hakika huyu bi mkubwa anahusika kabisa. Lione kwanza. Limekaa tu kuendekeza uchawi. Siku zote namlea kwa upendo nikijua namhudumia mzaa chema, kumbe nilinyoka linalonila taratibu. Jenzi kabisa. Mudi alikuwa anawaza maneno ya chuki sana katika moyo wake. Alikuwa anamchukia sana mama mkwe wake, lakini pamoja na kuwa na hayo yote ndani ya moyo wake, usoni bado alikuwa anaonyesha tabasamu la uongo. Alikuwa na tabasamu kiuongo uongo Mudi. Basi maongezi yaliweza kuendelea hadi pale Shamsa alipoingia ndani na kumlaza binti yake aliyelala pasipo usumbufu kama siku zote. Na kisha mara baada ya kumlaza, Shamsa aliingia bafuni alipoenda kuoga akiwa anafuatiwa na mumewe, na kisha mama yake naye akaenda kuoga. Baadaye wakajumuika pamoja katika chakula cha usiku ambapo tayari usiku ulikuwa umeshaingia. Usiku wa giza kali, dunia ikiwa imetulia, sauti za vidudu tu ndizo zilikuwa zinatawala. Ndani ya chumba alichokuwa amelala mama yake Shamsa ama mama mkwe wa Mudi, kulikuwa na mtu aliyekuwa uchi wa mnyama. Alisimama kwenye pembe ya ukuta ndani mle. Kulikuwepo na mtu aliyekuwa uchi wa mnyama katika chumba cha mama mkwe wake Mudi. Alikuwa ni mwanamke ambaye sura yake haikuweza kabisa kujulikana kutokana na kujipaka masizi. Alifika kwenye kitanda cha bi mkubwa huyo na kuanza kucheza cheza. Alikuwa anaenda mbele na kurudi nyuma. Alikuwa anaelekeza makalio yake yasiyokuwa na stara yoyote alipolala bi mkubwa yule. Alikuwa anacheza vile. Aliendeleza tukio hilo kwa takriban dakika 5 na kisha akaacha, akamgeukia. Unajifanya mjanja sana eh? Leo kiko wapi? Wewe si una zindiko lako? Liko wapi sasa zindiko lako likusaidie? Na lazima leo nikuaibishe kwa mkweo. Pumbavu wewe. Mtu yule alikuwa anazungumza kwa ukali akimtazama bi mkubwa yule aliye mbali katika usingizi, na inawezekana katika wakati ule alikuwa anaota ndoto.
Alikuwa mbali sana kiusingizi. Umekuwa kizuizi sana katika kufanya mambo yangu wewe. Sasa leo ndo mwisho wako. Akamsogelea na kuanza kumtandika makofi kadhaa kwenye mashavu yake. Bi mkubwa akaamka. Aliamka, akaonyesha bado yuko usingizini. Akajinyanyua kitandani na kisha kusimama mbele ya mtu yule kama mlingoti. Mtu yule akamwonyesha ishara ya kumchojua nguo zake zote, na bila hiana bi mkubwa akaanza kuchojua nguo zake alizokuwa amezivaa. Akabaki mtupu kama alivyokuwa amezaliwa. Akabaki mtupu pia kama alivyokuwa amezaliwa. Na huyu aliyekuwa anafanywa hivi alikuwa ni mama mkwe na Mudi katika chumba chake. Mtu huyu akampiga makofi matatu, na baada ya milio ya makofi hayo kumalizika, na wao hawakuwa tena eneo hilo, walipotea ghafla. Waliweza kupotea, walikuja kutokea katika pembe ya chumba cha Mudi ndani. Wakati huo huo, Mudi aliyejilaza kitandani ndani ya chumba hicho alichoingia mama mkwe wake pamoja na mtu ule mbaya aliyekuwa yuko mbali ndotoni, alikuwa anaota tukio lile lililokuwa likiendelea. Ni kama vile alikuwa akiona kila kitu, lakini alikuwa ndotoni. Mudi alikuwa anaota tukio lile, na ni kweli ni lile tukio ambalo lilikuwa linaendelea. Tofauti ni kwamba watu wale wote wawili kwenye ile ndoto hakuweza kuzitambua sura zake zaidi ya kuona maungo yao tu peke yake. Hakuweza kutambua. Ndoto yake iliweza kuendelea hadi pale mmoja alipokabidhiwa wembe, akaambiwa kwamba mchanje Mudi. Ile anapeleka tu mkono, Mudi akaudaka na papo hapo akarusha ngumi iliyotua shavuni mwa mtu yule. Aliweza kushtuka Mudi. Wanga wakubwa nyie, mimi nasema mniwezi, naondokeni kabla sijawaangamiza. Mudi alizungumza maneno hayo huku akiwa bado kaukamata mkono wa mtu yule, lakini akaongeza ngumi nyingine kwenye shavu lile lile. Mume wangu nini? Mume wangu. Sauti ya Shamsa ndiyo iliyomshtua Mudi. Alikuwa amekaa kitako huku ameweka ishara ya kukamata kitu sambamba na kushindilia ngumi za hovyo hovyo hewani. Mudi akashtuka. Alishtuka na hapo hapo ndipo akajikuta kwamba alikuwa anaota ndoto. Akajua kwamba alikuwa anaota. Vipi tena baba Zinduna? Mkewe akamuuliza huku akiwa anamtuliza kwa kumkumbatia mwili wake. Mudi hakuzungumza kitu. Wasiwasi ulikuwa ni mmoja katika hali yake muda huo. Alikuwa na wasiwasi sana Mudi. Akajiinua pale kitandani na kuelekea dirishani, na alipotazama nje kupitia dirisha akagundua kwamba bado ulikuwa ni usiku, tena ulikuwa ni usiku wa giza nene. Mke wake bado alikuwa na hofu, akabaki anamtazama kwa wasiwasi mkubwa sana. Mudi akarejea kitandani na kisha kujilaza. Wakati huo huo usingizi mzito ukamvaa. Mke wake Shamsa akashangazwa sana na hali ile. Alikuwa anashangaa. Alikuwa anashangaa sana mke wake Shamsa. Uoga ukamwingia, akajilaza kitandani mara baada ya kumweka mwanae vizuri. Kilichofuata pale ilikuwa ni kujifunika shuka gubi gubi. Asubuhi na mapema, wa kwanza kuamka alikuwa ni Mudi. Akamtazama mke wake aliyekuwa bado anapuliza pumzi kwa usingizi, na binti yake alikuwa bado amelala. Bali mtazama mke wake. Hivi ile ndoto niliyoota usiku wa kuamkia leo ina ukweli ndani yake? Lakini walikuwa ni akina nani wale? Au ndio mama mkwe wangu yule? Mudi akajiwazia huku akiwa kashika tamaa, mawazo yakimsonga. Alikuwa anawaza tu. Akamtikisa mke wake kumwamsha. Mkewe akakurupuka kutokea usingizini na kuanza kujinyosha. Habari za asubuhi mume wangu. Akamlaki mumewe huku akiwa anamalizia na mwayo mrefu. Kiukweli sio nzuri mke wangu, Mudi akajibu kinyonge. Mama Zinduna akajinyanyua kitandani alipokuwa ameulaza mwili wake, akajiweka sawasawa huku akijifunga vizuri kanga yake kwenye matiti ilipokuwa imejifungua. Una nini mume wangu? Alafu jana usiku ulipatwa na nini? Wewe acha tu mke wangu, niliota ndoto mbaya sana. Ndoto? Ni ndoto gani hiyo? Shamsa akauliza huku akionyesha wasiwasi na woga kwenye uso wake. Niliota kwamba kuna watu wamekuja uchi, lakini sura zao sikuweza kabisa kuzitambua. Yule mmoja alikuwa ameshikilia wembe tayari kwa kunichanja mwilini mwangu, na ndipo nikaudaka mkono wake na kumwachia ngumi mfululizo kwenye mashavu yake. Yaani nilihisi kabisa nimeshikilia mkono wa mtu, nilihisi kabisa na nilihisi kabisa namtandika ngumi kabla ya wewe kuniamsha na kuikata hiyo ndoto.
Mudi aliweza kueleza. Aliweza kumwelezea vile mkewe Mudi. Tayari woga ulishamvaa Shamsa, japo ilikuwa ni asubuhi, lakini hakuacha kuogopa. Alikuwa anaogopa. Mume wangu ulinitisha sana ule usiku, lakini tuombe Mungu tu iwe ni ndoto. Nadhani itakuwa na ukweli ndani yake. Wakiwa bado wanajadili ndoto hiyo, mara wakasikia sauti ya kishindo kikubwa mara baada ya mlango mmoja wa nyumba hiyo uliokuwa ukipiga kelele kufunguliwa. Mlio huo ulichanganya na habari waliokuwa wakiongelea. Shamsa akajikuta anamsogelea mumewe kwa nguvu akiwa na hofu na woga mkubwa sana. Mudi yeye akabaki anasikiliza kwa umakini kule ambako mlio uliweza kutokea. Alikuwa anasikiliza tu. Mara sauti ya mtu akiugumia maumivu iliweza kusikika. Mama! Shamsa alipaza sauti huku akiwa anatoka pale kitandani kwa kasi mara baada ya kumgundua ni nani aliyekuwa anaugumia maumivu yale. Akaufikia mlango na kutoka nje kwa kasi. Nyuma yake alifuatiwa na Mudi. Wakafika ukumbini walipokutana na bi mkubwa aliyekuwa amelala chini akiwa anaugumia. Walimkuta tu pale. Mama, umepatwa na kitu gani? Shamsa alizungumza huku akiwa analia, huku akiwa anamtingisha mama yake aliyekuwa akianza kukoroma kama vile anavyofanya paka. Mudi alibaki amesimama nyuma ya Shamsa akiwa anatafakari maneno ya mama yake mzazi sambamba na ile ndoto. Bali alikuwa anatafakari tu Mudi. Akainama na kisha kumshika mama kichwa chake, akakigeuza huku na kule kwa lengo la kuangalia kama atakuwa na alama yoyote katika shavu lake itakayomthibitishia kwamba yule mama ndiye aliyekuja usiku katika chumba chake. Alikuwa anahitaji kuthibitisha Mudi. Alikuwa anahitaji kuthibitisha. Macho yake yaliganda katika shavu la kulia la mama yule mara baada ya kukutana na uvimbe mkubwa ambao siku zote hakuwa nao. Alistaajabu, macho yaliganda kama sanamu. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Alikuwa amini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Yaani kumbe ina maana ni kweli kabisa kwamba mama ndiyo mchawi wetu. Akajistukia kiropoka huku akiwa amesimama bado akistaajabu hali ile. Bali alikuwa anastaajabu. Unaongea vitu gani Mudi? Mama hali yake ni mbaya, halafu nazungumza mambo ambayo hayaeleweki. Shamsa alizungumza huku akiwa analia. Wakati huo huo hali ya bi mkubwa yule ikiwa mbaya, upande wa pili nyumbani kwa Bi Mshamu alikuwa akimwamsha binti yake Salama ambaye siku hiyo alilala kwake. Alikuwa anamwamsha. Hivi kwa kaka yako ndo unalalaga mpaka sasa hivi? Hebu amka, lolote linaweza kutokea. Hii dunia unajua. Sasa usipofanya fanya tukapata kifungua kinywa mapema unaweza kuta siku inapita bila kula chochote. Alizungumza maneno hayo huku akiwa anapiga piga makalio ya binti yake aliyekuwa amelala. Alikuwa anamwamsha Salama. Mama, mbona bado mapema? Salama alizungumza huku akiwa anajinyosha. Amka. Amka hapo, mimi nataka ninywe chai. Salama hakuwa na namna. Aliamka na kisha kuchukua upande wa kanga uliokuwa kitandani pale. Akausitiri mwili wake ambao awali ulikuwa wenye nguo za ndani peke yake. Akatoka chumbani mle mara baada ya mama yake kuwa ameshaondoka chumbani pale. Ya kuchelewa. Akaanza kufanya usafi wa nyumba hadi mwili wake pia. Mara baada ya kumaliza kaandaa chai na muda mfupi baadaye wakajikalisha kwenye mkeka na mama yake wakipata chai na kiporo cha wali kilichopikwa usiku wake. Wakiwa wanaendelea kula, mara kuna mtu alikuwa akija upande wao, na alipofika uwanjani mwa nyumba ile ambao Salama na mama yake walikuwa wakipata kifungua kinywa, alipiga hodi yule mtu. Aliweza kupiga hodi. Hodi. Hodi hapa wenyewe. Ah, mzee Ndimbo karibu. Bi Mshamu akazungumza huku akiwa anajiinua pale mkekani alipokuwa akila na kisha kusimama. Shikamoo. Marhaba mwanangu, au jambo? Sijambo kabisa mama. Bi Mshamu akamfuata mzee yule na kisha kumpatia mkono. Mzee akaupokea, akamuinamia kidogo kwenye sikio lake kwa upande wa kulia. Alimnongoneza maneno ambayo walikuwa wanayafahamu wenyewe. Alimnongoneza vile. Salama alibaki tu akiwa anashangaa, lakini hawakutilia shaka sana kwa sababu walikuwa ni watani wa muda mrefu na waliokuwa wamezoeana sana. Bi Mshamu akaligandua sikio lake kutoka kinywani mwa mzee yule alipokuwa akinongonezwa jambo mara baada ya kuridhika. Tabasamu likamvaa usoni mwake. Alitabasamu Bi Mshamu. Haya, Mimi napita hapa. Mzee Ndimbo akazungumza huku akiwa anageuza na kuondoka. Haya, karibu sana Mzee Ndimbo. Bimshamu akazungumza akiwa mwenye furaha sana. Salama kabaki mwenye bumbuazi, alikuwa haelewi kitu. Bimshamu hakurejea tena pale alipokuwa anakunywa chai na binti yake. Badala yake akaingia ndani na kujifungia chumbani mwake. Aliingia ndani. Salama kaachia tu mguno pasipo kujua jambo lolote. Alikuwa hajui. Kama ilivyo asili ya binadamu ni umbea, hivyo hata Salama naye umbea huwa haukumkaa mbali kabisa. Shauku ya kutaka kujua mama yake ameenda kufanya nini ndani, ikiwa hata hakumaliza kula chai iliweza kumwingia. Akajinyanyua taratibu pale alipokuwa amekaa, akazipiga hatua kuelekea kwenye mlango wa chumba cha mama yake mzazi. Akaufikia, akapenyeza jicho lake katika moja kati ya tundu mlangoni pale kuweza kutazama nini kinachoendelea kule ndani. Hakuyaamini kabisa macho yake, alihisi labda anaota. Alihisi kabisa kwamba alikuwa anaota Salama. Akatoa uso wake kwenye tundu lile na kuyafikisha macho yake kwanza, akayapeleka tena. Hakuna kilichobadilika. Kile kile alichokuwa amekiona awali ndicho alichokuwa amekiona pia muda ule. Alikuwa amekiona Salama. Ina maana mama yangu mimi ni mchawi? Akajistukia. Alijiuliza kwa sauti kubwa. Ndiyo. Kwani ulikuwa hujui? Ilikuwa ni bado kidogo tu roho imchomoke mara baada ya kugeuka nyuma aliposikia sauti hiyo ikimjibu. Alikutana na mama yake akiwa amesimama uso kaukunja kweli kweli. Alikuwa amesikia lile swali mama yake. Alikuwa amesikia na kumjibu pale pale. Alivalia kaniki huku mkononi akiwa amepakata ungo wenye vikorokoro ndani yake. Salama kabaki anatetemeka pasipo kuelewa kwamba yale aliyokuwa anayaona ndani mle ilikuwa ni kweli ama alikuwa katika mawazo. Alikuwa anashindwa kujua Salama. Mtoto jeuri sana wewe. Unafikiri bila ya mimi ungefika hapo ulipo leo? Mizimu ndio imekufikisha hapo ulipo na huwezi kuikwepa. Ni lazima wewe umuongoze mtoto wa kaka yako katika urithi huu mzito. Mimi nishazeeka na nilizama kusudi ili wanangu wanisaidie. Sasa wasiponisaidia wanangu, nafikiri ni nani atakayenisaidia? Ni nani? Ni lazima nikukabidhi mikoba kama nilivyomkabidhi mjukuu wangu. Salama kabaki akiwa anatetemeka kwa woga, kwa sababu alikuwa akisikia tu kwa watu kwamba kuna uchawi, tena kijiji hicho ni balaa, lakini alikuwa hajawahi kabisa kushuhudia. Alikuwa anashangaa tu Salama, kwake ilikuwa ni jambo geni kabisa kabisa. Mama, mimi siwezi. Mimi siwezi mama. Alijitahidi sana kufumbua kinywa chake na kuzungumza huku akiwa mwenye hofu kubwa sana. Alizungumza vile Salama. Kelele. Nasema kelele. Wewe ni mwanangu kipenzi na sitaki kabisa nikupoteze. Kwa sababu kukuacha wewe bila mikoba hii inamaanisha kwamba ipo siku nitakutoa mimi sadaka. Na kuepuka hilo ni lazima uingie kwenye chama. Salama alijaribu sana kukataa jambo lile lisiweze kutokea, lakini mama yake akamzidi uwezo. Akampulizia unga unga aliyokuwa ameushika kwenye mikono yake, na pale pale Salama akaanza kurembua macho. Hazikupita hata dakika nyingi, taratibu akaanguka chini. Alianguka Salama. Salama alivyokuja kuyafumbua macho yake, alijikuta akiwa chini ya mti mkubwa wa mwembe kwenye eneo lenye nyasi fupi, huku akiwa amezungukwa na watu waliokuwa watupu kama walivyozaliwa. Alishangaa sana. Alipoangaza vizuri katika eneo lile, aliligundua vyema, kwa sababu mara zote huwa anapita pale akiwa anaelekea kisimani. Hata alipoangaza macho yake kwenye barabara ile ya kuelekea kisimani pia aliweza kuwaona watu kadhaa wakikatisha njia ile wakiwa na ndoo za maji mkononi. Alishangaa sana Salama, alishangaa. Alikuwa anashangaa tu, na alipojitazama mwenyewe naye akajigundua kwamba yuko mtupu kabisa. Lakini cha ajabu zaidi, wale watu waliokuwa wanapita pale barabarani, wengine walifika katika eneo hilo kabisa wakiokota maembe, lakini hawakuonyesha kabisa mshtuko hata kidogo. Ilimaanisha kwamba hawakuwaona. Alipoyageuza macho yake kuangalia watu waliokuwa wamemzunguka wasiovaa nguo, aliweza kuzitambua sura za mmoja mmoja, na hatimaye zote alizitambua, ambao wengi hata hakuwa akiwadhania. Aliweza kuwajua wote. Aliweza kuwajua wote waliokuwa mbele yake waliokuwa watupu.
Na hata yule mzee aliyefika nyumbani kwao muda mfupi uliopita akimnong'oneza jambo mama yake mzazi alikuwepo pia, alikuwa ni mzee Ndimbo. Salama roho ilimuuma sana. Ilimuuma zaidi alipomuona baba wa mpenzi wake mzee Lwambo ambaye alikuwa ni mjumbe wa nyumba kumi pale kijijini. Aliumia sana Salama, aliumia. Adumu Salange, adumu. Maneno hayo yalisikika mara baada ya mmoja wao kuanzisha na wengine kufuatisha. Walikuwa wanainua pia viganja vya mikono yao ya kushoto iliyokunjwa ngumi. Mara kutoka katika kundi la watu wale, akaanza kuzungumza mzee aliyekuwa na mvi kichwani mwake, ambaye mara zote duniani alikuwa anaonekana kama mtu asiyekuwa na akili vizuri, lakini kwenye himaya ile ndiye aliyekuwa kiongozi. Alianza kuzungumza. Alianza kuzungumza na alikuwa na macho makali sana. Nadhani kila mmoja anafahamu ni kwa sababu gani ameitwa hapa. Lakini kabla sijazungumza, naomba nizungumze jambo moja. Alizungumza mzee yule, alikuwa anaonyesha sura ya hasira sana. Wote walibaki kimya, akaendelea kuzungumza. Bwana Tukutu, kwa muda mrefu sana ilifika zamu yako ya kutoa kafara kama ilivyo kawaida ya chama chetu, lakini hukufanya hivyo. Na kadri tunavyozidi kusubiri hakuna jambo jipya ambalo linabadilika. Una lolote la kujitetea kabla sijaendelea? Mwanaume mmoja katika kundi la watu wale akasogea mbele ya mkubwa wao yule na kutoa heshima. Alisogelea. Ndiyo mkuu, ninalo la kujitetea. Mwanaume yule aliweza kuzungumza. Mkuu akamwonyesha ishara ya kuendelea kuzungumza. Mkuu, kama unavyojua kwamba mimi ni mtumishi mtiifu sana kwako, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu ameninyima watoto. Amenipa lile garasa ambalo kwake bangi ndiyo chakula, na tamaduni zetu haziruhusu kabisa kutoa kafara namna hiyo. Kwa hivyo wakuu, naomba mnivumilie. Mnivumilie mwezi mmoja tu. Mwezi ujao nitamleta hapa mtoto wa dada yangu aliye masomoni nje ya nchi. Watu wote wakashangilia kwa kuachia vigeregere. Walishangilia. Sawa. Lakini kwa kuwa umeshindwa kujiongeza kwa muda mwafaka, basi nitakupa adhabu ambayo itaisha pale ambapo utaleta hapa sadaka. Kuanzia kesho kwenye dunia ya kawaida utaumwa kiharusi hadi pale utakapotimiza ahadi yetu, na la sivyo tutakutoa kafara we mwenyewe. Mkuu yule alizungumza bila kuonyesha masiara yoyote, bali alizungumza vile. Japo mwanaume yule alikuwa anajaribu kuomba sana abadilishiwe adhabu, lakini hakuweza kusikilizwa. Mkuu akaendelea na mazungumzo. Sasa kama ilivyo, Bimshamu ametuita hapa kwa hafla fupi ya kumtawadha binti yake na mjukuu wake kuingia katika chama. Yaani wawe wachawi wa kuogopa hapa kijijini. Mkuu akanyamaza ili kuwapa nafasi waumini wake waweze kushangilia maamuzi yake. Kweli walifurahi, walipiga makofi na vigeregere. Walifurahi sana waumini wale. Hapana mama, hapana. Mimi uchawi sitaki. Sitaki mama. Salama alizungumza kwa sauti huku akiwa analia. Alizungumza vile. Wote wakamtazama yeye. Mama yake kwa hasira akamfuata na kuanza kumfinya sambamba na kumpiga vibao vya mgongoni. Alikuwa anapigwa Salama. Umesikia wapi mkuu akagomewa? Mkuu hapingwi wala akosolewi. Maamuzi yake ndiyo mwisho. Yakisemacho ndiyo huwa. Mamlaka ya kujibizana naye unayatoa wapi wewe? Mbona unataka niaibike mbele ya mkuu mimi hapa? Bimshamu alizungumza kwa hasira huku akiwa bado kaushikilia mwili wa mwanaye akiwa anaufinya kwa kucha zake. Alikuwa anamfinya tu Salama. Alikuwa anamfinya. Aliendeleza hivyo hadi alipotoka na kipande cha nyama katika mwili wa binti yake na kukiingiza kinywani mwake. Alikula. Salama alibaki akilia kwa maumivu makali kutoka katika mahali pale. Alikuwa analia tu. Inatosha Bimshamu. Hawezi kunipinga mimi mkubwa wa wakubwa. Leo lazima jiunge na chama. Bimshamu akatabasamu na faraja ikaingia katika moyo wake baada ya kauli ile ya mkuu wake. Alifurahia Bimshamu. Lakini kama nilivyokuambia kwamba ni lazima hawa wasindikwe, ipatikane kafara ya mwanamke aliyemaliza mzunguko wake wa hedhi mwenye undugu na mmoja kati ya wale wetu wanaotakiwa kuvishwa taji leo. Umefanya hivyo. Mkuu alizungumza hivyo huku akiwa anamtupia macho yake makali Bimshamu. Bimshamu akatabasamu. Alitabasamu kabla ya kuinama mbele ya mkuu na kutoa salamu, na kisha akapiga makofi matatu hewani. Mara baada ya makofi yale, kuna mtu alitokea eneo lile nyuma ya duara lile.
Bimshamu akamgeukia na kuanza kumpa ishara ya kumuita. Watu wakageuza shingo zao kuangalia kule Bimshamu alipokuwa akionyesha ishara ya kuita. Salama hakuamini kabisa macho yake. Ya kuamini, yakabaki ameduaa akimtazama mtu yule. Yalikuwa ameduaa tu. Yalikuwa ameduaa akimtazama yule mtu. Alikuwa ni mama mkwe wake, mama wa mke wa kaka yake. Bi mkubwa yule akionyesha kwamba hajui jambo lolote ambalo lilikuwa linaendelea. Yakapiga hatua hadi pale alipokuwa akiitwa na Bimshamu. Yakafika, alikuwa ni uchi wa mnyama pia. Mkuu, hii ndio zawadi yangu kwenye hafla hii ya leo, Bimshamu alizungumza kumwelekezea mkuu wake. Mkuu akafurahia, wote wakapiga vigeregere kupongeza jambo hilo. Waliweza kupiga vigelegele. Salama peke yake ndiye aliyebaki kwenye bumbuazi asijue kabisa kipi cha kufanya, alishindwa kabisa kujua Salama. Haya sasa nilete hicho kichanga tuanze kazi, mkuu aliweza kuzungumza. Bimshamu bila kupoteza muda kainama. Alipokuja kuinuka alikuwa ameshapotea kabisa katika eneo lile. Waliobaki wakaanza kutumbuiza kwa nyimbo zao za kumsifu mkuu wao, na muda mchache baadaye Bimshamu akarejea akiwa na mtoto Zinduna katika mikono yake. Wakaacha kuimba mara baada ya mkuu kuwanyamazisha. Bimshamu akasogea alipokuwa amesimama mkuu na kumkabidhi kichanga kile. Mkuu akakipokea, akaanza kunuiza maneno aliyokuwa anayajua yeye mwenyewe kwenye sikio la kichanga kile. Alipomaliza akamkabidhi mtoto yule kwa Bimshamu. Akazipiga hatua na kumsogelea mama mkwe wake Mudi aliyekuwa kama zezeta. Akampulizia mara tatu. Taratibu mara baada ya kupulizwa kaenda chini na kudondoka kama mzoga. Alidondoka mama mkwe wake na Mudi. Mara baada ya kudondoka mkuu akaipanua miguu yake mama yule, akapeleka kinywa chake katikati ya mapaja yake. Aligandisha kinywa chake mahali pale mpaka pale alipokuja kukiondoa kilikuwa kimetapakaa damu nyingi sana, na hata zingine zilikuwa zinaruka kutoka katika eneo lile alilokuwa ameondoa kinywa chake mkuu yule. Kipande cha nyama alichokuwa amekitoa kwenye mwili wa yule mama kikiwa bado kwenye mdomo wake, akasogea nacho mpaka pale alipokuwa Salama. Aliweza kumsogelea. Salama, akamshika shingoni kama vile alikuwa na mkaba. Salama akapanua kinywa chake kwa maumivu aliyokuwa anayapata. Japo ndipo mkuu yule akamtemea kipande kile ambacho moja kwa moja kiliingia kooni mwake. Aliweza kula Salama. Aliweza kumlisha Salama. Akayatoa mate yake yote yaliyokuwa na damu kinywani mwake na kuyatemea kwenye kinywa cha Salama aliyekuwa anaonyesha kulegea na kukubaliana na mambo yale. Alimwachia. Sema mimi Piskuna. Mkuu alitamka maneno hayo akimtazama Salama aliyekuwa akihangaika kumeza mate yale. Mimi Piskuna. Bila ubishi Salama alijikuta akitii maneno ya mkuu yule. Leo najiunga katika timu ya watu wenye roho mbaya, roho ya ubaya, wasioshindwa kufanya lolote ile kujiimarisha kiuchawi. Mkuu akaendelea kumfundisha Salama. Leo inajiunga katika timu ya watu wenye roho mbaya, roho ya ubaya, wasioshindwa kufanya lolote ile kujiimarisha kiuchawi. Salama akafuatisha, alifuatisha maneno yale. Mizimu, naomba mnisaidie, mkuu alizungumza, ambapo Salama akafuatisha pia. Kelele za vigeregere kutokea kwa watu waliokuwa katika eneo lile ndizo zilikuwa zimefuata. Hata Bimshamu pia naye akapiga kelele za furaha huku akimsogelea binti yake na kunengulia makalio kichwani mwake. Alimsogelea, alikuwa amempakata mjukuu wake kwenye mikono yake, na alipohakikisha kwamba ameridhika akaacha. Sasa inabidi ugusishe sehemu zako za siri kwenye hilo jeraha la binti yako, na uliguse kwa nguvu hadi utakapohisi maumivu. Japo ndipo mwingiliano wenu wa damu utakapokamilika, na tabia zako zote kutoka kwenye damu atakuwa amezirithi, na hatuweza kabisa kukusaliti wala kupinga amri yako. Mkuu alizungumza kikinga mikono yake kumpokea mtoto yule mchanga. Bimshamu akamkabidhi mjukuu wake kwa mkuu yule, na yeye akafanya kama vile ambavyo alikuwa ameamrishwa. Alianza kusugua sehemu zake za siri kwenye kidonda cha binti yake alichokuwa amekisababisha mwenyewe mara baada ya kumfinya kwa nguvu na nyama kuila. Alifanya kama alivyoelekezwa na yule mkuu. Wakati zoezi hilo lilikuwa linaendelea, mkuu naye alikuwa anamtawadha yule mtoto mchanga. Safari hii alikuwa ananyofua chuchu za yule mama aliyekuwa amelala pale chini bila kujifahamu, bali alikuwa anazitumbukiza kinywani mwa yule mtoto mchanga. Na mara baada ya mazoezi hayo mawili yote kuisha, Akaanza kuhakikisha damu iliyotoka kwa yule mama aliyekuwa ameikinga kwenye chombo kipindi akiziondoa sehemu muhimu za mwili wake. Bibi yule alikuwa anaokogesha damu. Alikuwa anaogesha damu, na muda mchache baadaye zoezi hilo likawa limeisha tayari. Waumini wangu, leo hii tumeongeza watu wawili muhimu sana katika chama chetu. Kikubwa ni kufanya nao kazi kwa ushirikiano. Japo hatuna la ziada. Kinachofuata sasa hivi ni kwenda nyumbani kwa Mudi, mtoto mkubwa wa Bimshamu, ambapo muda mchache mbele kutakuwa na msiba huyu bibi aliyelala mbele yetu ambaye nyama yake tutaitafuna hapa hapa. Watu walishangilia mara baada ya mkuu wao kuzungumza vile. Sasa Bimshamu, mrudishe wewe mjukuu wako kwa mama yake sasa hivi. Bimshamu akatekeleza, yakapotea eneo hilo. Basi mara baada ya maagizo hayo, mkuu akamshika Salama kichwani, ambaye muda mchache baadaye alikuwa ameshasafirishwa na kupelekwa nyumbani kwao pale alipokuwa akinywa chai. Na mkuu akawaamuru waumini wake wote wale ile nyama iliyokuwa mbele yao, na kisha naye akatoweka. Muda mchache uliopita nyuma, mama yake Shamsa mara baada ya kudondoka pale chini na hali yake kutokuwa nzuri, ndipo uamuzi wa kumwaisha zahanati ya kijiji ukawajia. Wakampandisha kwenye baiskeli. Mudi ndiye aliyetangulia na mgonjwa akimwacha mkewe akijiandaa na mtoto ili aje nyumba yake. Wakamfikisha kwenye kituo cha afya alipopokelewa vizuri na kuingizwa kwenye chumba cha mapumziko alipokutana na mgonjwa mwingine akiwa amemaliza dripu lake. Na kwa kuwa mgonjwa huyo hali yake ilikuwa imeshaanza kuridhisha, akaamriwa mpishe ule mama mtu mzima. Akampisha na mama huyo akawekwa kitandani huku haraka haraka akitundikiwa dripu lililokuwa limefunguliwa kwa kasi kubwa. Muda mchache baadaye Shamsa akiwa amembeba mtoto Zinduna wakawasili. Akaingia mle ndani. Alimkuta mumewe akiwa pembeni ya mama huyo huku akiwa na mawazo tele. Shamsa akamgeuzia mtoto mbele na kuketi kwenye kiti kilichopo pale ndani. Alifika Shamsa. Vipi mama, naendeleaje? Shamsa alihoji huku akiwa anajipepea yeye pamoja na mwanae kupitia upande wa kanga uliopo katika mkono wake. Alikuwa anaona joto sana. Alikuwa ametoka haraka sana kutoka nyumbani. Mudi akaachia pumzi ndefu na kugeuza uso wake kumwangalia mama aliyelala kitandani. Hakujibu kitu Mudi, bali baki kimya tu. Alikuwa amebaki kimya tu Mudi. Ukimya ukatawala mle ndani huko kila mmoja akibaki na wazo lake kichwani. Mara usingizi wa ghafla ukawapitia wote. Yule mama kipindi yuko pale kitandani, alisikia makofi yakipigwa. Yalikuwa ni makofi matatu. Makofi yale yakaichanganya sana akili yake. Yalichanganya sana akili yake yule mama mgonjwa pale kitandani. Pale pale akaamka na kisha kuchomoa lile drip alilokuwa amewekewa. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea alipoyasikia yale makofi. Pale kitandani alipoamka yule mama hakukubaki patupu. Palibaki na mtu aliyefanana kabisa na yule mama aliyeondoka baada ya makofi yale. Alipofika mlangoni akatoweka. Alitoweka yule mama. Muda ulizidi kwenda mbele, lakini Shamsa alishtuka baada ya Zinduna kulia. Akaangaza macho yake kitandani pale alipokuwa amelala mama yake. Hakukuwa na kasoro yoyote. Akaendelea kumbembeleza mwanaye kwa kumpachika ziwa mdomoni. Aliona kwamba hakuna kasoro yoyote. Zinduna akaanza kulivuta kwa kasi ziwa hilo. Punde si punde hali ya hewa ndani ya chumba kile ikaanza kubadilika. Lile joto ambalo awali lilikuwepo likapotea kabisa. Hali ile kwa kuwa ilikuwa ni nzuri, kwa hivyo ikawapa usingizi wote wawili. Zinduna pamoja na mama yake wote wakalala tena. Kulala kwao kuliweza kurahisisha kazi ya Bimshamu aliyeingia ndani humo kimuujiza akiwa mtupu kama alivyokuwa amezaliwa. Akawafikia na kisha kwa kupitia uwezo wake wa kichawi akamhamisha Zinduna kutokea kwenye mikono ya mama yake na kuondoka naye. Japo mtoto yule alichukuliwa na bibi yake, lakini kwa macho ya kawaida ungeweza sema kwamba alikuwepo eneo lile, kwa sababu bado Shamsa aliendelea kubaki na kivuli cha binti yake. Alikuwa amechukuliwa tu kimazingara, na muda mchache baadaye nesi akaingia pale ndani ya chumba kile kwa matibabu. Aliingia nesi mmoja. Basi mna moyo, yani joto lote ili mnathubutu vipi kupata usingizi humo ndani kwa mfano? Alijizungumzisha yule nesi huku akiwa na tabasamu kwa akizipiga hatua kumwelekea mama yake Shamsa aliyekuwa amelala. Alimuelekea yule mama, nakumbuka kwamba wakati ule hakuwa yeye, bali ilikuwa ni kivuli chake tu. Kilikuwa ni kivuli chake. Alishangaa sana mara baada ya kumfikia yule mama na kutokuta dalili zozote za kupumua kutoka kwa yule mama. Alishangaa sana nesi.
Akaguna tu kwa akiwa anaendelea kumkagua kagua kwa kuyasikiliza mapigo ya moyo wake. Yule nesi akatoka pale chumbani mara baada ya kuonyesha kutoelewa kabisa kilichokuwa kinaendelea katika mwili wa yule bibi. Na baadaye akarejea akiwa na daktari. Wakasimama kando kando ya kitanda alichokuwa amelala bi mkubwa. Nashangaa mwili wake una joto kali, lakini mapigo ya moyo wake hayadundi wala hapumui. Nesi alizungumza kwa akiwa anamwachia nafasi daktari kuweza kuchunguza vizuri mwili ule. Daktari akaanza kuchunguza kwa kutumia vipimo vyake maalum. Mara baada ya dakika chache za uchunguzi akajinyanyua pale alipokuwa ameuinamia ule mwili kwa uchunguzi. Alinyanyuka dokta. Vipi, vipi dokta, bado mzima? Alikutana na swali kutokea kwa msaidizi wake, yani nesi. Daktari akatikisa tu kichwa huku akiwa anafuatiwa na kauli mbele yake. Hamna kitu hapa. Nini dokta? Mama yangu amefariki. Watu walishtushwa sana na lile swali bila kutegemea kwamba Shamsa alikuwa anawasikiliza. Walishtushwa sana. Wakageuza shingo zao kumtazama Shamsa aliyekuwa amesimama nyuma yao. Na kumbe muda mrefu alikuwa ameshakwisha amka na kusogea katika eneo hilo akiwa bado kambeba mwanaye aliyekuwa amelala. Bali alikuwa ameshasogea Shamsa. Daktari pamoja na msaidizi wake hawakuzungumza jambo lolote zaidi ya kupigwa tu na butwaa. Shamsa akayatoa macho yake pima akiwa anauangalia mwili wa mama yake uliolala pasipo kujitambua katika kile kitanda. Alikuwa anashangaa tu Shamsa. Relax mama, relax. Daktari alizungumza kwa akiwa anamshika Shamsa kwa lengo la kumtoa nje ya chumba kile. Nesi yeye aliugeukia mwili na kisha kutoa drip zile zilizokuwa zimechomekwa kwenye mwili wa yule mama. Alitoa zile drip. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi inayoitwa Kijiji cha Muono. Nini kitaendelea? Tukutane katika sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.